A'udhu billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi bifadlillahi bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkam kitabihi al-aziz ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Sadaqallahu al-azim. Ndugu zangu watukufu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, tumo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao una ofa nyingi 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 za kutusababishia sisi kusamehewa makosa yetu, za kutusababishia sisi kupata ubora mkubwa kabisa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, yaliyomo ndani yake, ingekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuthibitishia kutuonyesha kwa macho yetu ya kawaida, wallahi Waislamu tungetamani Ramadhani Allah Subhanahu wa Ta'ala angeifanya kuwa mwaka mzima. Mwaka huu tunafunga, mwaka huu tunaacha, mwaka huu tunafunga, mwaka huu hatufungi, au maisha yetu yote, kutokana na ubora uliopo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kuna kusamehewa madhambi. Hivi kuna jambo kubwa kama kusamehewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Allah anatuambia wa khuliqa al-insanu dhaifa, na tumemuumba mwanadamu dhaifu. Tuna madhaifu katika wa kimwili, tuna madhaifu katika matamanio yetu, tuna udhaifu wa akili. Yani udhaifu unaojua wewe, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia sisi wanadamu, ndio Allah shapitisha. Kwa hiyo yapo mambo ambayo tulimkosea sana Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumefanya uchafu mwingi hauelezeki, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akatustiri. Anatutaka sisi katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani tunyanyue mikono, tuamke usiku, tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atusamehe yale tuliyoyakosea katika maisha yetu. Katika aya niliyotangulia kuisoma, Mwenyezi Mungu anasema qul ay qul ya Muhammad, waambie Muhammad, qul ya ibadi, waambie waja wangu, alladhina, waja wangu ambao asrafu ala anfusihim, waliofanya israfu nafsi zao, waliofanya madhambi mengi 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 mengi, kwamba la taqnatu min rahmatillah, wasikate tamaa na rehma za Allah. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an, hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala bila shaka kabisa yeye anasamehe madhambi yote. Innahu huwal ghafurur rahim, naye ni mwenye kusamehe na mwingi wa huruma, mwingi wa kurehemu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yoyote utakayoyafanya katika mwezi huu tunyanyue mikono. Idha rajaa abdun asi ila Allah sataha nuru baina as-samai wal ard fanada al-munadi ayyatu al-khalaiq anni fulanan laqad istalaha ma'a Allah. Idha rajaa abdun asi ila Allah, mja mwenye kumwasi Allah anaporudi kwa Allah, nuru inapanda baina ya mbingu na ardhi, nuru inaenea. Fanada almunadi, atanadi mwenye kunadi, enyi viumbe, anni fulana, mpongezeni fulani, laqad istalaha ma'a Allah, basi leo amepatana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna jambo bora kama kupatana na Allah? Katika Riyadhu Salihin babu tauba, katika mlango wa toba kimekuja kisa mule kizuri sana kwenye madhambi, kukizingatia, kutaamali hiki kisa, na mimi na wewe tunatakiwa tuzingatie, tuone namna gani huruma zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna bwana mmoja aliua watu 99. Akakaa akafikiria, akaona nimefanya jambo baya, sasa ni wakati wangu huu, natakiwa nirudi kwa Mwenyezi Mungu. Kiukweli nimemkosea sana Allah.
Akasema nataka nifanye toba, Allah Subhanahu wa Ta'ala atanisamehe kweli? Akaenda kwa mtu mmoja hivi, mwenyewe aliona dini anaifahamu. Bwana, mimi nimeua watu 99 hivi, kwa hivi nilivyofanya, nina toba mimi kwa Mwenyezi Mungu kweli? Mungu atanisamehe mimi kweli? Yule bwana akasema, watu 99 umewaua. Subhanallah, umeua nafsi. Mwenyezi Mungu hawezi kukusamehe. Hawezi kukusamehe, hawezi kukusamehe Allah. Yule bwana aliposikia maneno yale, Allah hawezi kunisamehe, akamuua na yeye akakamilisha, akawa mtu wa 100. Sio idadi ndogo, watu 100, watu wengi. Misikitini tu wakati mwingine wafikii watu 100 katika swala za kawaida. Hata Ijumaa baadhi ya misikiti watu 100 hawafiki. 100 amewaua wote, nafsi 100, na ameambiwa ana toba kwa Allah, akammalizia yule akawa wa 100, akamkamilisha kabisa. Lakini hakukata tamaa bado, akaenda kwa mtu mwingine, shekhe, akamuuliza, shekhe, bwana, mimi nimefanya makosa, najuta kwa Allah, nimeua watu 100 hivi, je, nina toba mbele ya Mwenyezi Mungu? Akasema, una toba unayo, ona unasamewa kweli? Akasema ndio, unasamewa, ila toba yako sasa wewe unatakiwa utoke hapa, nenda katika mji fulani huko mbali huko. Kwa mfano kama hapa kwetu Masasi, labda tuseme nenda Mtwara au labda Tunduru, yani sehemu ambayo mbali kidogo na hapa, kwa sababu kitubu kwa kaa tena hapa hapa watu wake wamezidi maasi, wanaweza ukaendelea tena na mambo yale yale. Sema hilo halina shida. Yule bwana akatoka akaanza kufanya kama vile alivyoambiwa. Ametembea, ametembea, ametembea umbali mrefu sana, amechoka sana, umbali mrefu. Anakaribia katika ule mji ambao ameambiwa afike, pale pale ikawa ahadi yake imefika. Allah Subhanahu wa Ta'ala akamtuma Israil, akaitoa roho yake, akafa. Wakatelemka malaika wa adhabu, malaika wamefika wanataka kumchukua yule bwana, wakatelemka malaika wa rehma wanataka kumchukua tena yule bwana, wakaanza kugombaniana, mtu ni mmoja. Hawa malaika wa adhabu wanasema huyu ni mtu wa motoni kwa sababu hata siku moja hajawahi kufanya kheri kwa Mwenyezi Mungu. Wakaja malaika wa rehma pia wanasema huyu lengo lake yeye ilikuwa kutubia, alishatia nia ya kutubia, kwa maana angetubia Mwenyezi Mungu angebadilisha maovu yake yote angekuwa mema. Inakuwaje nyinyi mnamchukua mnampeleka motoni wakati mwenyewe tayari alikubali kurudi kwa Allah? Ugomvi sasa pale ukawa mkubwa. Akatokea malaika mmoja akaja katika umbile la kama binadamu, akawaambia kwamba pimeni kati ya anakotoka na anakokwenda mbali wapi? Ulipopima kweli wakaona alikotoka ni mbali sana, anakoelekea ni karibu kule ambako anaenda kutubia. Akasema mnaona tayari huyu alishafikia katika hali ya kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Malaika wa rehema wakamchukua yule bwana wakaenda naye wapi? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia huruma wa Allah. Amefanya makosa na hakuwahi kutubia huyu mtu, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akampa rehema zake, Mwenyezi Mungu akamjalia. Mimi na wewe tunatakiwa tuombe mwisho mwema, tuombe mwisho mzuri. Na huu mwezi mtukufu wa Ramadhani sio mwezi wa kwanza kabisa kufika, lakini sifa ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala anazitaka sisi mbona bado hatujazipata? Allah anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliomuamini Mwenyezi Mungu, kutiba alaykumus siyamu, mmefaradhishiwa, mmeandikiwa nyinyi kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyolazimishwa wale waliokuwepo kabla yenu. Lengo lake nini Allah? La'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Wewe hii Ramadhani ya ngapi unafunga? Sifa za ucha Mungu umezipata? Umeachana na maasi yote. Maisha tunayoishi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio maisha ambayo tunatakiwa tuishi nayo nje ya Ramadhani. Au wibi, au tukani, au zini, au tapeli, au fanyi vyote vyote vichafu. Una swali swala tano, una swali tarawehe, una swali sunna za usiku, una swali sunna za mchana, vitu vingi vya kheri unavifanya. Hivi ndio ambavyo vinatakiwa uishi navyo wewe baada ya kuisha mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ndugu zangu katika imani, tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe umri na afya, atukubalie somo yetu na atupe sifa ya ucha Mungu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ndo lengo la sisi kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, na Allah ajalie maneno yatoke katika nyoyo ya msikilizaji, aingie katika nyoyo za wasikilizaji. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe ikhlasi na atukubalie matendo yetu na atulipe siku ya Kiyama tutakaposimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.